Demokrasia ipo Kenya na demokrasia inadumu na itaendelea kudumu. Wakenya tumemaliza uchaguzi kwa njia ya amani. Wakenya tumemaliza uchaguzi wetu kwa njia ya amani. Tushapata kiongozi atakayeshikilia taifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuritaya. Uchaguzi umeenda kwa njia ya amani. Lililobaki ni sisi wananchi wa Kenya kujenga taifa letu, tuwe na msimamo thabiti. Tunatoa mwito kwa wale wote ambao wako tayari kufanya kazi pamoja, tuungane mikono, tupate kuamua au kuinua uchumi wetu wa Kenya, ili ndugu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu waje kunufaika na maendeleo yetu. Uchaguzi ulikuwa wa amani, hata dunia yote imesikia. Hoteli zimefunguliwa, mji wetu wa Malindi uko safi. Tunashukuru PWAM kwa kusaidia kuweka mji wetu safi. Sasa tuwe tayari kukaribisha wageni Malindi, kukaribisha wageni Kilifi, ambacho ndicho kitovu cha tourism katika mkoa wa Pwani. Tujiweke tayari hasa kwa wale wenye mahoteli na wale wenye restaurants, kwa sababu wananchi wameumia na hii janga la COVID-19, halafu baadaye wakaumia tena kwa siasa na uchaguzi. Sasa hayo yamepita, pesa zilikuwa hazitembei, mwananchi wa kawaida ameumia. Tunaomba wale wenye mahoteli na wale wenye restaurants wapate kuweka bei nafuu ambazo zitavutia domestic tourism, watu waje kwa wingi kuona yale mapya na mema ambayo kaunti ya Kilifi imewatengea watalii wa nchini, hata watalii wa ng'ambo kuja kujivinjari kwetu Malindi, kwetu Kilifi, na tuwe tayari kujenga taifa letu kwa vizazi vyetu vijavyo. Kwa yule gavana ambaye amechaguliwa hivi karibuni, His Excellency Gideon Mung'aro, tunatoa wito ili afanye kazi pamoja na tourism industry ili tupate kuinua, tupate kuleta wageni kutoka sehemu za juu, nyanda za juu, yani up country. Tushikane na wale ambao wanatoka overseas, tujenge mji wetu wa Malindi, tujenge mji wetu wa Kilifi na tujenge Mtwapa ili tuwe na 24 hour business operations. Tunalo tumaini la kutosha kwamba tutakapofanya hivyo na tukilingana na ile Vision 2030 kuifanya Kilifi a tourism hub, hakuna kitu kilichopotea kwetu, bali maendeleo tele tele. Asanteni.
Kwa hakika tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi wote waliopiga kura kwa njia ya amani. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa palipobakia sasa hivi ni twaomba serikali kuu na kaunti kuangazia sana vijana upande wa kazi kama walivyotuahidia, na upande wa pili ni upande wa tourism. Twaomba sasa wageni wateremke, kila kitu kiko sawa. Wageni wa kutoka mataifa mbalimbali na wa hapa nchini. Kwa hivyo karibuni Malindi, mwaiona vile iko kuzuri na kila kitu kiko sawa, alhamdulillah. Hakuna hofu yoyote, kila kitu chenda sawa sawa, alhamdulillah. Mwanzo tu kulikuwa wana kama hofu labda huenda kutatokea na shida, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa sawa. Wasifanye hofu kama unavyoiona Malindi vile iko. Ni mji wa wageni na tuwapenda wageni na tuwaambia karibuni Malindi. Nawaambia karibuni Malindi watalii wote wa kutoka mataifa mbalimbali na walioko hapa hapa Kenya kwetu, tuwaambia karibuni Malindi. Malindi ni mahali mzuri, tuko na beach safi, tuko na mahali hapa seafront tumeiona mahali pa watoto, tuko na bahari Sardenya, tuko na Tsavo. Alhamdulillah, we are lucky.
Na hii ndo kazi yetu Acrobat Group, tunajiita Warriors Acrobats toka Malindi. Tunashukuru uchaguzi ulipita kwa amani, Tunachosubiria ni wageni sasa washuke ili tuendelee na kazi yetu. Hii ndio kazi tuliyotegemea huku Malindi. Hatuna kazi nyingine tunategemea kama hii. Kazi sasa hii iko chini, iko ngumu sababu kulikuwa na COVID
COVID-19.
Kipindi kilichopita. Afu sasa hii pia kuna uchaguzi. Uchaguzi sasa tunashukuru umepita kwa amani, lakini bado kama kuna mvutano mvutano. So tunaomba tunaamini uchaguzi ukipita vizuri utafunguka na wageni watakuja. Maana wageni wakija ndo sisi tunapatia hapo riski yetu. Wageni tunawakaribisha sana Kenya kutoka nchi zote, toka za nje, ng'ambo,
Kila mahali.
Italy, Amerika.
tunawakaribisha Kenya. Kenya hakuna matata.
Tunawakaribisha.
Kenya ni nchi ya imani. Sumilani amiti.
Haya, haya.
Sumilani. Sumilani. Umwenga.
Ni nguvu, ni nguvu, ni udhaifu, ni udhaifu.
Umwenga. Utengano. Utengano. Alafu na mvera.